Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ametujalia ili tukaweze kusikia neno la Bwana. Kwa hivyo naomba tukaweze kuomba, naye Mungu amani atapokea sifa. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, ninaliinua jina lako, nakupa sifa kwa matendo yako mema na kwa ajili ya vile ulivyo mwaminifu. Sifa zote na heshima zikakurudie ukiwa mbinguni. Tazama wakati Baba tunasongea mbele zako Baba, tukinyenyekea, tukiomba Baba msamaha mahali tumetenda lisilofaa Bwana, na ukatutakase na damu yako, na jina lako litahimidiwa na litabarikiwa ukiwa mbinguni. Tazama tunapoenda kusikia neno lako, Roho wako atusaidie ili Baba tusinene kadiri ya uwezo wetu, bali Roho wako akachukua usukani na jina lako litahimidiwa. Baba, ninainuka kinyume na mipango yote ya uovu katika anga hii na kufunika anga hii na damu yako yenye dhamana, damu yenye ushindi, damu yenye utawala katika jina la Yesu. Dhihirika Baba ukaonekane, nami nitakushukuru na kulitukuza jina lako ukiwa mbinguni, na ni kupitia jina la Yesu tunaomba kushukuru pamoja na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka tusome neno la Bwana tukaweze jifundisha jambo ambalo inashindikana, ama kuna jambo mmeomba mnaona ya kwamba haifanyiki. Kwa hivyo nataka tuangalie maandiko jinsi Yesu alivyowaambia wanafunzi wake wakati mzee mmoja alipowapelekea wanafunzi wake mtoto ambaye alikuwa amepagawa na mapepo, ambaye alikuwa anaumizwa na mapepo, lakini wakawapelekea wanafunzi wake, lakini hawakuweza. Kwanza tusikie nini Yesu aliwaambia, nini Yesu aliwafundisha ambalo wanapaswa kufanya ili yale ambayo hayawezekani yakaweze kuwezekana. Wacha tuangalie neno la Bwana katika Marko 9 mstari wake wa 18.
Na kila ampagaapo humbwaga chini, naye hutoka povu na kusaga meno na kukonda. Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo, wasiweze.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mzee ambaye alikuwa mtoto wake anateseka, alikuwa na roho ya kifafa, na mara kilikuwa kinamkamata kinamwangusha kwa moto, mara majini. Kwa hivyo mzee akaenda kutafuta msaada kwa watumishi wa Mungu, akawaambia, ninaomba huyu mtoto mkaweze kumponya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hayakuwezekana. Akawa yule mtoto hakuponyeka. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuende katika hiyo Marko 9 kuanzia mstari wake wa 26.
Akalia, akamtia kifafa sana, akamtoka, naye akawa kama amekufa. Hata wengi wakasema amekufa.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipoletewa huyo mtoto akakemea ile pepo, akaamrisha ile pepo itoke, kwa sababu ya uwezo na nguvu ambaye Yesu ako naye. Ile pepo ikamtoka, akawa kama amesirai ama kama amekufa. Sina, endelee.
Lakini Yesu akamshika mkono, akamuinua, naye akasimama.
Lakini Yesu akamshika mkono akamuinua, naye akasimama. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamshika mkono. Alipomshika mkono akamuinua, na yule mtoto akasimama. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee.
Hata alipoingia nyumbani, wanafunzi wake wakamuuliza kwa faragha, mbona sisi hatukuweza kumtoa?
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo ndipo nataka mkamate vizuri.
Na muangalie, maandiko yanasema vizuri, wanafunzi wake walishindwa, wakaenda kwa Yesu. Walipoenda kwa Yesu katika faragha, wakaenda kwa, walipoingia kwa nyumba, Bwana Yesu, wanafunzi wakamuuliza, mbona sisi hatukuweza? Mbona sisi hili jambo limetushinda? Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri wakati unapoona mambo yameshindikana ukajiulize swali, ni kwa nini haya hayakuwezekana? Maana Yesu ako na jawabu. Yesu ako na jawabu ya kile jambo, kile ambacho kinaonekana hakiwezekani. Unapohitaji msaada, unapoenda kwa Yesu unamuuliza, ni kwa nini haya sikuweza? Ni kwa nini mambo haya hayakuwezekana? Bwana Yesu asifiwe. Walimwendea faraghani wakamuuliza Bwana, ni kwa nini haya hatukuweza? Ni kwa nini jambo haikuwezekana? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri ujiulize, ni kwa nini hili jambo halikuwezekana? Ni kwa nini haya hayakuwezekana? Ni kwa nini hili limeshindikana? Maandiko yanasema vizuri, wakaenda kwa Yesu faraghani wakamuuliza, mbona hili halikuwezekana? Bwana Yesu asifiwe. Mbona hili halikuwezekana? Kwa hivyo ni vizuri ujiulize swali. Ni vizuri ujiulize, ni kwa nini hili haliwezekani? Ni lazima tujiulize kama kanisa, kama watu wa Mungu, ni kwa nini? Ni kwa sababu gani hili halikuwezekana? Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba, lakini mambo mengine yanakuwa yawezekani. Shida ni nini? Tunapaswa kujiuliza swali. Wacha tusikie Yesu alisema nini kwa lile jambo ambalo limekuwa ngumu.
Akawaambia,
Yesu akawaambia,
namna hii haiwezi kutoka kwa neno lolote,
namna hii haiwezi katoka kwa neno lolote. Kwa hivyo hili jambo haliwezi likatoka kwa neno lolote. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kumaanisha hii haiwezekani kwa ukawaida. Kuna mambo yanawezekana kwa maombi ya kawaida. Kuna mambo yanawezekana kwa kujitoa kwa kawaida. Kuna mambo yanawezekana kupitia maombi ambayo ni ya chai. Bwana Yesu asifiwe. Hayo yanawezekana. Lakini akawaambia maneno kama haya hayawezekani. Yatawezekana namna gani? Bwana Yesu asifiwe.
isipokuwa kwa kuomba.
Isipokuwa kwa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya hayawezekani kwa neno isipokuwa kwa kuomba. Kuomba kwa chai ama kuomba kwa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Kuna maombi ya namna nyingi. Kuna maombi ya nyingi. Yesu akawaambia mambo haya hayawezekani kwa namna yoyote isipokuwa kwa maombi. Kila mtu anaomba. Kila mtu anaomba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni maombi ya aina gani? Bwana Yesu asifiwe. Ni maombi ya namna gani? Yangu inasema isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Yako imepoteza hiyo.
Kizungu inasema hivyo, lakini Kiswahili.
Kisungu inasema hawa nao watala. Yesu akawaambia hili haliwezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hivyo akawaambia mambo haya hayawezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Kwa hivyo yale mambo yanawezekana, yale yanashindikana kwa maombi ya kawaida yanahitaji kuongezwa mileage nyingine, yanahitaji kuongezwa masafa ya juu ambayo ni ya kufunga na kuomba.
Bwana Yesu asifiwe.
Tumbo ikiwa imejaa, kuna mambo hayawezi yakafanyika. Ukiwa umeshiba, kuna mambo mengine hayawezi yakawezekana, kwa sababu kimwili kimejaa, tumbo imejaa, imejaa na machoma. Kwa hivyo ikijaa, kuna mambo mengine hayatawezekana.
Bwana Yesu asifiwe.
Lakini Yesu akawaambia mambo kama haya hayawezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuna kuomba na akaongezea kufanya nini? Kufunga. Kila kitu tunataka mambo yafanyike, lakini kujinyima hata usingizi uingie mkesa ni shinda. Hata kufunga siku moja useme hii sitakula ili nikamulilie Bwana, hii jambo Mungu alisaidie, inashindikana. Na ikishindikana, tumbo ukishindwa kunyima chakula, kuna masafa mengine hautaweza.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuna mambo mengine hautaweza, kwa sababu maombi na kufunga kunakuwa na nguvu. Yesu mwenyewe yale alitenda hapa duniani, alifunga siku 40. Yesu ni mwana wa Mungu na anafunga siku 40 mchana na usiku. Kwa hivyo alipofanya mambo hapa duniani, maombi na kufunga yalikuwa kuanga. Kwa hivyo ni kunena tu, maana yale masafa ameenda kupitia maombi. Yesu alikuwa analala mlimani kuomba. Kwa hivyo akikutana na kipofu anasema na kipofu, upofu unaondoka. Akikutana na wagonjwa wanaponyeka.
Ni kwa sababu gani?
Ya kufunga na kuomba.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu alikesha. Wewe unahitaji mhubiri tu akuombee. Ati akalala kwa mlima afunge. Maombi na wewe kujitoa kuna kusaidia ili unaponenewa kitu uwe katika anga yako, hata wewe mwenyewe umejiandaa.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hivyo tunapofunga, tunapoomba, yale mambo yawezekani kwa maombi ya kawaida, tukiongezea mfungo, mambo yanawezekana. Mambo yanawezekana.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hivyo ni vizuri njiite kwa mkutano, jiulize ni nini hii imeshindikana, ni nini imenishinda siku nyingi. Jinyime chakula uombe, naye Mungu atakukomboa, naye Mungu ataonekana.
Bwana Yesu asifiwe.
Maana mambo mengine hayawezekani pasipo kuomba na kufunga. Ukitaka Mungu akutendee jambo, ukitaka Mungu ajidhihirishe kwa familia yako ama kwa maisha yako, jifundishe kufunga na kuomba.
Bwana Yesu asifiwe.
Ni nini unaona kwa maisha inaleta shida? Ni nini unaona kwa familia yenu haiendi sawa? Jiita kama mkutano. Hawa wanafunzi nashukuru Mungu, maana hawakutulia, walienda faraghani, wakamuuliza, mbona hili hatukuweza. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kitu imekushinda. Je, umejiuliza ni kwa nini? Hao watoto unaona hawaendi sawa ukiwa mzazi, je, umejiuliza ni kwa nini? Hii ndoa ambayo isimami, umejiuliza ni kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanataka mambo yaende sawa, lakini gharama ya kufanya haya mambo yaende sawa hawataki kutoa. Wanataka mambo makubwa, lakini gharama ya kufanya hiyo hawataki kutoa. Itawezekana namna gani? Yesu mwenyewe akajitoa. Yesu mwenyewe akajitoa siku 40 kwa kufunga na kuomba mlimani. Kwa hivyo ile kazi alifanya, wa Mungu akatufundisha njia ya kufanya ili kila kitu, kile jambo liweze kuwezekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni jukumu letu tukaweze kumwomba Mungu, jukumu letu tukaweze kujitoa, naye Mungu wa amani atazidi kudhihirika na atazidi kuonekana. Andiko yanasema Yesu akakemea ile pepo ikatoka, na yule kijana, yule mtoto akawa kama amekufa, lakini Yesu akamuinua akasimama na akaamurisha hiyo pepo isimrudie tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni jukumu lako, jukumu langu, tujitoe katika maombi ya kufunga na kuomba, naye Mungu ataonekana, na kile kitu kimeshindikana Bwana atatenda. Kwa hivyo kuna jambo limekusumbua kwa muda mrefu, jitoe kwa Bwana Yesu, jinyime chakula, kaombe Mungu, kasome neno la Mungu, Bwana naye akusaidie na akulinde. Kama hujaokoka, amini Bwana Yesu akuokoe, maana mambo mengine hayawezekani pasipo wewe kuokoka, pasipo wewe kukubali Yesu awe Mwokozi na mkombozi wa maisha yako. Kwa hivyo nataka urudie ombi nyuma yangu la kumpokea Yesu. Sema, Bwana Yesu, ninakupenda, mimi ni mwenye dhambi, ninatubu dhambi na makosa, kanisamehe na ukanivute jina langu katika kitabu za mauti. Andika jina langu katika kitabu za uzima. Nimekataa shetani, nimekukubali Yesu uwe Mwokozi na mkombozi wa maisha yangu. Yesu, uniongoze, ukanifundishe, na nikupitia jina la Yesu ninaokoka na kuamini. Amen, amen. Mungu wa amani awabariki, Mungu wa amani awatende mema. Kama uko na hitaji, amini Bwana Yesu akusaidie. Amini Bwana Yesu akuponye. Yesu anaponya, Yesu anainua, Yesu anarekebisha, Yesu anapeana amani na furaha. Kwa hivyo pokea, amini Bwana Yesu naye atakusaidia. Wacha tuombe. Ukiwa mgonjwa, gusa mahali wewe ni mgonjwa. Jua kuna hitaji, kabidhi Bwana Yesu naye atakusaidia. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru. Sema ni asante kwa neema yako na nguvu zako. Jina lako lihimidiwe na lipewe sifa. Tazama wakati Baba tunasongea mbele zako, tunakabidhi wale wasikilizaji na walio nyumba hii, walio na mahitaji. Bwana, ninaomba ukawaponye wote Baba walio wagonjwa, ninatangaza uponyaji katika jina la Yesu, maana kupitia mapigo yako msalabani Baba tumepona. Mungu, ninatangaza uponyaji kwa wasikilizaji, natangaza uponyaji kwa walio nyumba hii ambao walikuwa hawajisikii sawa, natangaza wao ni wazima katika jina la Yesu. Na wewe pepo mchafu wa magonjwa, pepo mchafu wa mateso, ukaondoke na ukaelekee kuzimuni katika jina la Yesu. Hauna uwezo kwao, hauna nguvu katika jina la Yesu. Natangaza kufunguliwa kwa watu wako, natangaza kuwekwa huru kwao na kuwekwa huru kweli kweli katika jina la Baba, jina la Mwana na jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu ulio hai. Tunaomba kushukuru pamoja na kuamini. Amen. Mungu awabariki, Mungu awatende mema. Kwa hivyo karibuni sana, tutakuwa live saa 6:30 kwa ibada ya pili
Mungu wa amani wabariki. Tutaanzia ibada saa 4. Kwa hivyo kuja tuabudu Mungu pamoja, kuja tumsifu Mungu pamoja, naye Mungu wa amani ataonekana na atajidhihirisha. Mungu awabariki, Mungu awatende mema. Amen. Amen.